Ahlan wa sahlan, mwanafunzi mpendwa na wasikilizaji wote, tunawakaribisha sana katika masomo haya ya mtandaoni. Karibu. Wapenzi watazamaji, wanafunzi na wasikilizaji wote, nazidi kuwakumbusha kuwa Kiswahili ni ngao yetu, tuzidi kukishabikia na hasa tuzidi kujua kuwa hii ni lugha inayotuunganisha. Zaidi ya kuwa na lugha za mama na lugha nyinginezo, Kiswahili ni lugha ambayo tunaichukulia katika eneo letu ama bara letu kuwa ni lugha ya kimataifa. Kwa hivyo tunaposoma, sichukulii kuwa tunasoma lugha tu ya kawaida, bali ni lugha ya kimataifa. Hapo ulipo nakaribisha tena katika masomo yetu ya mtandaoni. Nafahamika Mwalimu Yusuf Bahati. Leo basi nakaribisha kwa somo letu kuhusu matumizi ya viambishi mbalimbali. Natumai somo lililopita uliweza kujua kiambishi ni nini, na kama basi hayo yalikupita, hakikisha umesubscribe na umerejea katika video hiyo yetu kuhusu viambishi. Basi hapa katika matumizi mbalimbali ama viambishi mbalimbali, tutaanza na matumizi ya ji. Na tunaposema kiambishi, nikikumbusha tu ni mofimu iliyoambatanishwa kwenye mzizi wa neno ili kuleta dhana tofauti au hali tofauti. Na hivyo basi matumizi ya ji, kuna ji ya ukubwa. Katika matumizi ya ji ya ukubwa, si nomino zote ambazo huchukua ji katika hali ya ukubwa, baadhi huchukua ji. Kwa hivyo ukipata nomino ikiwa katika hali ya ukubwa imetumia ji, basi hayo ni matumizi ya ji ya ukubwa. Moja kwa moja tuna mfano wetu wa mji. Ukubwa wa mji ni jiji. Kwa hivyo jiji, ji ya ukubwa. Mtu, jitu, ji ya ukubwa. Mbwa, jibwa, ji ya ukubwa. Mto, jito, ji ya ukubwa. Kwa hivyo ji ya ukubwa tuna mfano wa jiji, jitu, jitabu, jito, jike na kadhalika. Tukija matumizi ya pili ya ji, tuna ji ya mtendaji. Tunaposema mtendaji ni aliyefanya kitendo fulani au aliye na mazoea ya kufanya kitendo fulani. Mfano tuna aliye na mazoea kuimba, tunasema ni mwimbaji. Kwa hivyo hiyo ni ji ya mtendaji. Kama ni aliye na mazoea kusoma ni msomaji. Aliye na mazoea kutangaza ni mtangazaji. Aliye na mazoea kuogelea ni mwogeleaji. Kwa hivyo tuna mwimbaji, msomaji, mtangazaji, mwogeleaji. Hata tunaweza kuwa na mlaji kama ji ya mtendaji. Natumai hayo umejifahamisha, ji ya ukubwa, ji ya mtendaji. Tukija ji ya hali, ama vilevile tunasema ni ji ya utendaji. Kwa hivyo kile kitendo ndicho tunakiita hali. Mfano yule mwimbaji anapoimba tunasema huo ni uimbaji. Kisha amesoma, kitendo kile cha kusoma ni usomaji. Hiyo onyesha hali au utendaji. Kwa hivyo unasema usomaji wake unapendeza. Utangazaji unaopendwa ni huu. Kisha tukija ulaji, ulaji wake unapendeza. Labda yawezekana ni mtoto mdogo, katika kile kitendo chake cha kula, yale mazoea yake ya kula, tunasema ulaji wake unafurahisha. Basi tukielekea matumizi ya ji ya nafsi, twajua nafsi za Kiswahili ni tatu. Nafsi hizo tatu katika umoja na wingi tunaweza tumia ji kuonyesha nafsi. Mfano tunaweza kuwa ninajisomea, mimi ninajisomea, sisi tunajisomea, yeye anajisomea, wao wanajisomea, wewe unajisomea, nyinyi mnajisomea. Kwa hivyo tukija hapa katika hii ya nafsi, ninajisomea, tumesema mimi, walijisifu ikiwa na dhana ya wao, tutajibebea, sisi tutajibebea, kisha unajipenda wewe. Kwa hivyo hapa matumizi haya ya ji Yaonyesha nafsi. Na ukitaka usikose nafsi, ni vyema hapo awali ujaribu kutia nafsi. Mfano hapa nitasema wewe una, sisi tuta, wao wali, mimi nina. Itakuwezesha kujua matumizi hayo ya ji ya nafsi. Tukija ji ya kivumishi, mfano tuna joto. Hasa hapa tunatumia ngeli ya lili au ngeli ya lia katika umoja. Mfano wetu tukiwa na joto tunasema joto jingi, kuonyesha kivumishi cha kiasi. Kisha tukija suala jingine katika kivumishi cha pekee, dawati jipya, ambapo hiki pia ni kivumishi cha sifa ambata. Kwa hivyo matumizi ya ji ya kivumishi tunasema jingi, jingine, jipya. Tukija matumizi mengine ya mwisho ya ji, kuna ji ya nomino au jina. Kuna baadhi ya majina tu kawaida hutumia ji katika hali ya wastani au hali ya kawaida. Mfano tuna jicho, jino, kisha kwenye ubao tuna jina, tunaweza kuwa na jiko, jino au jicho nilivyotanguliza. Kwa hivyo matumizi ya ji, usisahau kuna ji ya ukubwa, usisahau kuna ji ya mtendaji, usisahau kuna ji ya hali au utendaji, kuna ji ya nafsi, kuna ji ya kivumishi na ji ya nomino. Twajua kofi hazilii ila kwa viganja viwili, na tunapoendelea na matumizi haya ya viambishi, nitamkaribisha mwenzangu Mwinyi Masharubu ili naye atudokezee matumizi mengine ya viambishi tofauti. Karibu.
Nimekaribia sana, na ninaposema nimekaribia, nimetumia neno karibu. Kwa hivyo, twataka sasa tujifundishe kuhusu matumizi ya hili neno maalum, neno karibu. Neno karibu lina matumizi zaidi ya matano, na twataka tujifunze matumizi ya karibu moja baada ya jingine. Matumizi ya kwanza ya karibu ni matumizi ya karibu kuonyesha makaribisho. Kwa mfano, ndugu yangu Yusuf alipokuwa akinialika katika somo hili, ameniambia karibu. Kwa hivyo hiyo ni karibu ya makaribisho. Nikija kwenu kisha nibishe mlangoni, ngong ngong ngong, utaniambia vipi? Utaniambia karibu, sio? Kwa hivyo hayo ni matumizi ya karibu kuonyesha nini? Makaribisho.
Ukishikilia uzi huo huo katika yale makaribisho, vilevile iwapo mmeandika vyakula mezani, huenda mkaniambia karibu tule.
Nami nitasema starehe,
Na katika kustarehe huko tunaelekea matumizi ya pili ya karibu kuonyesha maagano. Mara nyingi tunajua kuwa mnapokutana mkiachana lazima kuwe na maagano. Iwapo labda umeingia pale sokoni baada ya kununua bidhaa ama ukielekea kwenye lango, utaona wamekuandikia karibuni ama wameandika karibu. Kisha ukienda kuondoka ndio utaona wamekuandikia kwa heri, karibu tena. Na katika maagano yayo hayo, naweza kuwa nimefika nyumbani labda kwa yule mwenyeji, labda Mwinyi awe ndo mwenyeji wangu, nikimwambia kwa heri ataniambia
karibu nyumbani tena.
asante. Matumizi mengine,
Matumizi mengine ya karibu ni kuonyesha makadirio ya idadi au makadirio ya nambari ya kitu au kiasi cha kitu. Kwa mfano, naweza nikasema katika mkutano huo walikuwapo wahudhuriaji karibu 100. Waona hiyo karibu 100, najaribu kukisia idadi Au nambari ya watu waliokuwamo katika mkutano huo. Ndiposa nikasema walikuwapo watu karibu 100. Au kwa mfano, ukinitazama hivi, mimi ni bonge la mtu. Kwa hivyo waweza ukajaribu kukadiria uzani wangu ama uzito wangu, ukasema Mwalimu Masharubu ana karibu kilo ngapi hivi? Nasema karibu 200 bwana. Sijafika huko. Labda utasema ana karibu kilo ngapi? 80, 90, 70. Unakisia kiwango au nini ule uzani.
Nikiongezea katika karibu hiyo idadi, naweza sema babu ana karibu mbuzi 50. Vile vile naweza sema katika ajali hiyo karibu watu 6 waliumia.
Oh, maskini.
Basi matumizi ya karibu kuonyesha idadi au nambari, hata hapo najua unapenda chapati, unapenda matunda. Kwa hivyo naweza sema zimebakia karibu chapati 6 kwenye sinia, yamebaki karibu matunda 10 kwenye kikapu. Maelezo mengine
Aha. Matumizi mengine ya karibu ni kuonyesha masafa ama umbali. Masafa au umbali. Umbali ni nafasi kati ya nomino moja na nomino nyingine. Mathalani, mimi ni hapa, naye Yusuf, tazama, nikinyosha mkono wangu, huu ndio umbali wangu. Kwa hivyo nitasema Mwinyi Masharubu amesimama karibu na Mwalimu Yusuf Bahati.
karibu na
Waona karibu hiyo. Kwa hivyo ukisema kwetu ni karibu na mto, shule yetu i karibu na barabara kuu, au niseme hivi, runinga i karibu na redio, kuonyesha masafa au umbali au kitalifa. Kitalifa.
Vile vile naweza sema nimeketi karibu na mti, kumaanisha umbali wangu na mti si mbali, ni karibu. Basi tukielekea katika matumizi mengine, natumai Mwinyi atazidi kutuelekeza ili tuzidi kukolea zaidi na tuzidi kufahamu kwa kina.
Asante. Karibu hiyo nyingine ni karibu ya kuonyesha nusra. Karibu nianguke bwana. Kuonyesha nusra. Na karibu hii ya kuonyesha nusra huonyesha kwamba kitendo kilikuwa karibu kufanyika japo hakikutendeka. Na aghalabu kwa kawaida huwa ni tendo ambalo si zuri, kama ajali hivi. Utasema maskini mtoto, karibu aangukiwe na mti, karibu aangukiwe na mti, kwa maana kwamba mti haukumwangukia, lakini amebakisha kidogo tu angeangukiwa na mti huo. Mifano mingine,
Aisee, naona hapo ulipo umejifunza matumizi haya ya karibu, hata najihisi kama nimefahamu zaidi. Kwa hivyo nikisema nilikuwa karibu kuanguka kwenye vidato, yaonyesha kuwa nilikaribia kuanguka ila si kuanguka. Basi hiyo ni nusura. Ama labda nikivuka barabara karibu nigongwe na gari, msalie mtume, isiwe kweli.
nusra imetokana na kitenzi nusurika. Kunusurika ni kuponea. Kunusurika ni kuponea. Kwa hivyo karibu ya nusra ni ionyeshayo kuponea kwa kitu au mtu kufanyika kwa tendo fulani. Unaposema karibu ajikwae, amenusurika kujikwaa.
Hapo ndipo utasema ameponea tundu la sindano.
Sindano.
Basi matumizi mengine kuna kuonyesha umbali wa wakati, na tunaposema wakati, yawezekana hapo ulipo nikwambie mtihani wa mwisho wa mwaka Uko karibu. Hapo yamaanisha mtihani umbali huo wakati. Ama labda wageni wakija nyumbani, niseme wageni wako karibu kuwasili. Hapo yaonyesha umbali wa wakati. Mengi zaidi,
Tuko karibu kumaliza, kuonyesha umbali wa wakati. Mfano mwingine ni unaposema utazame juu uone mawingu makubwa meusi pi yametanda, ujue mvua i karibu kunyesha. Yaonyesha umbali wa wakati kwamba katika muda mfupi sana kitendo kitakuwa kimeshaanza kutendeka.
labda Mwinyi, kabla ya kufunga matumizi haya karibu, ambao naona kidogo ni kama yamefikia tamati, umesema mawingu ya kitandangani, mvua i karibu kunyesha. Ikifika kile kitendo mvua yanyesha, kisha ifike mahali tutasema mvua imesimama, imewacha, imefanya nini? Tuelekeze.
Mvua imepusa.
Kwa hivyo ni sawa nikisema mvua i karibu kupusa au kukesa.
Kupusa. Aha. Umegonga ndipo.
Asante. Matumizi mengine ya viambishi. Matumizi mengine ya kiambishi, tutasoma matumizi ya ki, ambapo tuna ki ya kuonyesha ngeli. Mwalimu, tufafanulie zaidi.
Kiambishi ki kinachoonyesha ngeli ya nomino, ninaomba nikurejeshe katika video ambapo tulikuwa tukigusia kuhusu viambishi, ambapo tulisema kwamba viambishi ni silabi ambazo huongezwa au mwanzoni au mwishoni pa mzizi wa neno. Kwa hivyo iwapo hukutazama video hiyo, na kuomba tafadhali urudi kwenye video hiyo ili tunapozungumzia kuhusu viambishi usiwe umebaki nyuma ama umebaki kwenye mataa kufahamu ni mambo gani haya tunayoyataja. Sasa upo wakati ambapo kiambishi ki hutumiwa kuonyesha ngeli ya nomino, nomino katika ngeli ya kivi na nomino katika ngeli ya kiki. Mifano, nikisema chuma kimeanguka, chuma kimeanguka, hicho kiambishi ki chaonyesha kwamba neno chuma li katika ngeli ya kivi. Chuma kimeanguka, wingi utakuwa vyuma vimeanguka. Kwa hivyo hiyo ki yaonyesha kuwa nomino chuma i katika ngeli ya kivi. Tupe mifano mingine.
Mifano mingine tunaweza sema cheti kililetwa, ambapo katika wingi tunasema vyeti vililetwa katika ngeli ya kivi. Na hapa inatuelekeza kuwa kiambishi hicho katika ngeli ya kivi ni katika hali ya umoja pekee. Kwa hivyo tunasema vile vile chandarua kinatumika. Vile vile tunasema kijiko kimeanguka, kisu kimenunuliwa.
Kwa hivyo sasa hiyo ki kimeanguka, hiyo ki kimeshonwa, hiyo ki kitapambwa, hiyo ki ndiyo ki ya kuonyesha ngeli ya nomino.
Tukielekea katika matumizi ya pili ya ki ni kuonyesha masharti au kuonyesha kitendo lazima kitendeke ili kingine kifuatie. Na natumai hapo Mwinyi aliniambia ukija mapema utanipata, nami nikaja mapema.
Ukija utanipata, kumaanisha kwamba kunipata kunategemea kuja kwako mapema. Kwa hivyo ndipo unipate, nimekuwekea masharti au nimekuwekea sharti.
ambalo lazima litimizwe ndipo kunipata kuwezekane. Pana kutegemeana kwa vitendo, kuwa lazima kitendo kimoja kikamilike ama kiwezekane, ndipo cha pili nacho kiweze kufanikiwa. Ndipo akasema ukija mapema utanipata, nami nimwambie ukinipata nitakutuza. Ona, ukinipata nitakutuza, kwa maana kwamba usiponipata sitakutuza, nitakutuza tu endapo utanipata. Kia masharti hukanushwa kwa sipo. Mfano, ukila utashiba. Tukanushe pamoja, usipokula hutashiba.
Usipokula hutashiba,
Wakichota maji watayabeba. Tukanushe pamoja, wasipochota maji hawatayabeba.
wasipoyata maji hawata.
Ushaona? Hiyo ndiyo ki ya kuonyesha masharti na hukanushwa kwa sipo.
Natumai katika video yetu ya hapo awali kuhusu ukanushaji uliweza kubaini haya na mengine mengi, na kama ulisahau ama kama hukuweza, hakikisha una subscribe pale ili zote ziweze kujionyesha ama kujitokeza na uweze kufaidi zaidi. Nikisema ukisoma kwa bidii utafaulu, hapo kuna matumizi ya kia masharti.
Naam, manake kufaulu kwa tegemea kusoma kwa bidii.
Nitakuwa nimekosea nikisema utafaulu ukisoma kwa bidii.
La hasha.
Kwa hivyo labda mpendwa mtazamaji, mwanafunzi, yaonyesha kuwa wakileta ukisoma kwa bidii utafaulu au utafaulu ukisoma kwa bidii, yote ni mamoja na ni matumizi ya kia masharti.
Aha. Matumizi mengine ya ki ni kuonyesha udogo, kuonyesha udogo. Na katika video zetu za awali ipo sehemu tuliyokufundisha kuhusu jinsi ya kubadilisha majina yawe katika hali ya udogo. Iwapo hukuitazama video hiyo, chukua nafasi hii uitazame video hiyo kwenye Masomo Mtandaoni, kisha utaweza kuzisikia sauti zetu tukikufundisha kuhusu taratibu zifuatwazo katika kuyabadilisha majina katika udogo. Na katika kuyaandika majina katika udogo tulisema hivi: huwa mwanzo walibadilisha jina likawa katika ukubwa. Mfano, nikiwa na nomino mtoto, ukubwa wa mtoto ni toto. Kisha pale mwanzoni pa toto naweka kiambishi ki kuonyesha kwamba ni udogo. Kwa hiyo udogo wa mtoto ni kitoto. Sasa hicho kitoto ni ki ya kuonyesha udogo.
Mambo mepesi sana. Eti mwalimu mdarisi wasema kuwa majina yote katika udogo hutumia silabi ki katika umoja na wingi vi. Kwa hivyo majina nomino katika hali ya udogo ama ki ya udogo ni ukitaja tu udogo wa majina haya: kitoto, kikoba, kijidawati, kilango na kadhalika. Yaonekana tumegonga ndipo pale.
Aha. Matumizi mengine ya kiambishi ki ni kuonyesha wakati. Kuonyesha wakati. Na jinsi nimekuandikia kwenye ubao, ukitazama kwa makini utaona kwamba kiambishi ki chaweza kikaonyesha wakati kwa njia mbili. Njia ya kwanza ya kuonyesha wakati ni ki inayoonyesha kwamba vitendo vyafanyika wakati mmoja, vyafanyika sawia. Ushaona? Mfano mzuri niseme hivi kwamba mwalimu anafundisha akicheza cheza. Ona, ninafundisha nikicheza cheza.
Kitendo cha kufundisha na cha kucheza cheza vinafanyika wakati mmoja, pamoja, sawia. Kwa hivyo utasema anafundisha akicheza cheza. Hiyo ki kwenye cheza cheza ni ki ya kuonyesha vitendo vinavyofanyika wakati mmoja.
Vilevile tunasema mama alipika akiimba, kumaanisha hapa kuna kitendo cha kupika na kuna kitendo cha kuimba ambavyo vyote vilifanyika wakati mmoja. Ama vilevile tunasema anafagia akiimba. Labda unasema mtoto mdogo yule mkembe au mchanga anakula akicheza, ambapo tunajua ni kawaida wanakula chakula mdomoni na mchezo wenyewe ungali upo.
Umeyafahamu mambo hayo? Ki nyingine ya kuonyesha wakati ni wakati endelevu au hali ya kuendelea kwa kitendo. Na katika kuonyesha hali ya kuendelea kwa kitendo huwa twatumia kuwa halafu ifuatwe na ki, au pata ikifuatwa na ki pale kwenye kitenzi kinachofuata, au kuta ikifuatwa na kitenzi chenye ki. Nikupe mfano. Tumekuwa tukisoma tangu asubuhi. Tumekuwa tukisoma, kwa maana kwamba kitendo cha kusoma kimekuwa kikiendelea, hakijakoma, hakijapusa, kimekuwa kikiendelea kidindia mfululizo. Ushaona? Au niseme watakapokuja watatupata tukijifundisha. Kwa hivyo watatupata tukijifundisha, kwa maana kuwa kitendo cha kufundisha kitakuwa kikiendelea, kitakuwa kikiendelea, hakitakuwa kimekoma au kimefika mwisho.
Naam, na katika mchango huo tunaweza sema tulipofika mvua ilikuwa ikinyesha, kumaanisha kitendo cha mvua kunyesha kilikuwa kikiendelea. Au vilevile kwa sababu ya kuisinjaa, labda niliisinjaa nikataka kula, lakini unaweza sema walipofika walimpata akila. Akila pale yaonyesha kitendo kilikuwa kikiendelea, na hapo bado ni kikuonyesha wakati.
Hapo usisahau kwamba ki ya wakati huonyeshwa kwa njia mbili, ama kwa kuonyesha vitendo vinavyotendeka wakati mmoja, au ya kuonyesha wakati endelevu.
Basi tukiangazia zaidi, kuna ki ya kuonyesha kiwakilishi, na ninavyosikia kila wakati ukumbusho wa kiwakilishi nisisahau jina wakili. Na katika msamiati wa mahakama tunajua wakili huwa anamwakilisha mshtakiwa au mshtaki pale mahakamani. Kwa hivyo kiwakilishi hapa huwa ni ki inayowakilisha ngeli fulani ama neno katika ngeli ya ki au kivi katika hali moja. Mfano, unaweza sema kiatu ki mguuni, ambapo wingi itakuwa viatu vi miguuni, lakini hatutaki vi, tunataka matumizi ya ki ya kiwakilishi.
Mguuni, miguuni,
Mfano zaidi,
kikulacho ki nguoni mwako.
ki nguoni mwa.
Ushaona? Sasa hiyo ki ni ki ya kiwakilishi, ki nguoni mwako. Au niseme hivi, chakula ki mezani, ki ya kiwakilishi.
Vile vile tunasema kibeti ki mezani, na katika dhana hiyo nikisema kimo kabatini, mwalimu, matumizi hayo.
Kimo kabatini itakuwa pale sasa ni matumizi ya kwanza tuliyoyaangazia, ambayo ni matumizi ya ngeli ya Kivi. Maanake wingi wa kimo itakuwa ni vimo. Kwa hivyo hiyo yaonyesha ngeli ya kivi.
Na ili usiweze kuchanganyikiwa zaidi, tukisema kimo kabatini, labda tunazungumzia kuhusu chakula. Tukiondoa hiyo kimo, tuwe tunazungumzia mkate. Hatutasema mkate kimo, itakuwa mkate umo, kumaanisha hapa ngeli imebadilika.
Umo.
Lakini hapa tukisema kiatu ki, kile kiwakilishi, hakuna namna ambavyo utabadilisha useme kiatu u, labda itakuwa si Kiswahili,
Labda hiyo ni lugha nyingine ambayo haijulikani katika sayari hii ya tatu.
haijulikani. Basi tukizidi kukunjwa masafa, kuna kia kuonyesha kielezi cha namna au kifafanishi. Mwalimu, dokeza pale.
Wakati tunapotaka kufananisha ama kulinganisha au kushabihianisha, huwa twatumia maneno kama au mfano wa, mshabaha wa, mithili ya. Hizo zinakuwa sasa ni tashbihi. Mfano mzuri niseme analia kama mtoto. Shona, yualia kama mtoto, yualia mithili ya mtoto, yualia mshabaha wa mtoto, ama yualia kama mtoto. Hiyo sasa ni tashbihi kwa maana ya kufananisha au kulinganisha. Sasa badala ya kutumia kama, mfano wa, ja, mshabaha wa, mithili ya, naweza nikatumia kiambishi hiki ki kufananisha au kulinganisha, nikasema yualia kitoto. Ushaona? Yualia vipi? Kitoto, kwa maana kwamba nafananisha uliaji wake na uliaji wa mtoto.
Vile vile nikitembea hivi atasema anatembea kijeshi, kama mwanajeshi, ambapo vile vile utapata wengine wakicheka vicheko vingine ambavyo huwa vinatisha ajabu.
Kijeshi,
Kwa hivyo tutasema wanacheka kishetani, ambapo hawajaitwa shetani, ni kicheko chenyewe cha sauti ya juu.
au niseme yuala kifisi, kwa maana kwamba yuonyesha tamaa kubwa sana, nammithilisha au namlinganisha na fisi, yuala kifisi. Ama niseme hivi, huyu mtoto ninapomtazama, namna anavyofanyafanya mambo yake, yuayafanya mambo yake kama mtu mzima. Kwa hivyo nitakapokuwa nikimlinganisha ama kumfananisha ama kumshabihianisha na mtu mzima, nitasema yuafanya mambo yake kiutu uzima. Wapo wengine ambao hupenda kuvaa kama wale watu waliokuwa enzi za utamaduni, enzi za jadi. Niseme Yusuf huvaa kijadi au kitamaduni, lakini Yusuf naona yeye huvaa kisasa. Shona? Sasa maneno haya kitamaduni, kisasa, kiutu uzima, kijinga, kifisi, kishetani na kitoto na mengine mengi huwa ni ki ya kuonyesha kielezi cha namna, kifananishi au kilinganishi.
Tukizidi tutasoma kuhusu ki kuonyesha ukanusho au kikanushi. Hapa tunapokanusha huwa tunakanusha kauli ya tendeka. Mfano, unaweza sema mlango umefungika. Katika kukanusha tutasema mlango unafungika. Katika kukanusha tutasema mlango haufungiki.
Haufungiki.
Chakula kinalika.
Chakula hakiliki.
Ngoma inachezeka.
Ngoma haichezeki.
Ubao unaandikika.
Ubao hauandikiki.
Chakula kinalika.
Chakula hakiliki.
Ah, shabash, waona basi, Mshale mwema haukai ziakani. Ndio sababu Mwinyi akawa hapa ili mambo yaweze kunyooka toa na kwenda barabara. Natumai matumizi ya ki yakija katika mtihani au katika mazungumzo au popote, hutakuwa na tatizo lolote.